Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adam Hussein Chauya na kipindi hiki ni siasa za ulimwengu. Na moja kati ya mambo ambayo tunatazama sasa ni jinsi mgogoro wa Urusi na Ukraine ulivyoathiri ustawi wa Umoja wa Ulaya. Hebu twende pamoja uweze kufahamu kuhusiana na namna Umoja wa Ulaya ulivyoathiriwa na vita hivi vya Urusi na Ukraine. Wakati vita ya Urusi na Ukraine inaanza mwishoni kabisa mwa mwezi wa pili mwaka 2022, nchi nyingi za Ulaya zilijiandaa kupambana na Urusi kutokana na kile walichoamini kwamba ni kuitetea Ukraine. Lakini je, Umoja wa Ulaya unaweza kudumu kwa muda gani bila gesi ya Urusi baada ya kuweka vikwazo vingi vikiwemo kutokubali kununua gesi ya Urusi? Majira ya baridi yasiyo ya kawaida ya mwaka 2022-2023, ya pili kwa joto zaidi katika rekodi, ilisababisha pumziko kubwa la pamoja kutoka kwa maafisa wa Uropa waliohusika na kupunguza mikataba ya nishati na Urusi, wakati baadhi ya vyombo vya habari vikienda mbali zaidi na kudai kwamba hali ya hewa, mabadiliko yaliyokuwa Ulaya kutokana na Putin alivyoamua kuachana na kuwauzia gesi watu wa Ulaya baada ya kumwekea vikwazo na baada ya wao wenyewe kukataa kununua gesi hiyo kutoka Urusi. Hali hii ilisababisha baridi kali mno huko Ulaya, lakini pia ukiachana na baridi kali, hali ya uchumi katika mataifa hayo ilianguka kwa kiasi kikubwa. Inatajwa pia mataifa mengi ya ulimwengu kutokana na vita hivi vya Urusi na Ukraine na vile namna ambavyo nchi za Ulaya zilivyoweka vikwazo kwa Urusi ilisababisha kwa kiasi kikubwa uchumi wa dunia kushuka kwa namna moja ama nyingine. Walakini, kama rais wa Urusi alivyoonyesha msimu wa joto uliopita, kinachofanya vizuizi vya Umoja wa Ulaya juu ya nishati ya Urusi kutokana na mantiki na hata kuamua kuiacha kabisa, sio kwamba ni uwezo wa Uropa kuweza kuishi bila mafuta na gesi ya Urusi wakati wa msimu wa baridi, lakini ni matokeo ya muda mrefu ya upungufu wa vifaa vya bei nafuu vya Kirusi na ambavyo ni salama. Sasa nchi hizo bado zinaathiriwa na kukosekana kwa gesi pamoja na mafuta kutoka Urusi. Ifahamike kwamba nchi ya Urusi ndio nchi pekee ambayo inazalisha kwa kiasi kikubwa mafuta katika bara la Ulaya, lakini pia ndio nchi pekee iliyo karibu zaidi na mataifa ya Magharibi na ndio nchi iliyokuwa ikisambaza bidhaa hizo kwa wingi zaidi kuliko nchi yoyote ulimwenguni. Hili limefanya mataifa mbalimbali raia wake kuandamana kutokana na kupanda kwa bei za bidhaa, na hii imesababishwa na kukosekana kwa nishati hii ambayo inatumika pia katika viwanda. Hii itadhoofisha sana ushindani wa sehemu kubwa ya tasnia huko Uropa ambayo tayari inapoteza ushindani kwa kampuni katika maeneo mengine ya ulimwengu, Rais Vladimir Putin alionya wakati huo. Onyo hilo lilithibitika kuwa la kinabii, kwani viongozi wa Ujerumani, Ufaransa na katika viwanda vingine mbalimbali huko Ulaya wamekuwa wakiibua wasiwasi katika mwaka uliopita kwamba kuongezeka kwa gharama za nishati kumesababisha tasnia ya Uropa kutokuwa na ushindani na hatari ya kuacha viwanda, kwani makampuni yanachukua uzalishaji na kuhamia sokoni ambapo gharama za nishati zinavumilika zaidi. Wimbi baada ya wimbi la ripoti za vyombo vya habari vya kutisha na uchanganuzi wa kiuchumi umetabiri kwamba hasara ya watengenezaji chuma na kemikali, watengenezaji wa magari, kampuni za dawa na chakula inaweza kumaanisha mwisho wa Made in Europe katika siku zijazo zilizo mbali sana. Usiseme tu kwamba Moscow haikuonya, lakini Moscow ilionya juu ya namna nchi za magharibi zitakavyoathiriwa na suala hili la kuweka vikwazo kwa nchi ya Urusi. Maafisa wa Umoja wa Ulaya wameweka uso wa kijasiri katika mambo hayo, wakitoa msururu wa maamuzi ya sera yanayokusudiwa kuhamasisha imani, ikiwa ni pamoja na kuharakisha mageuzi ya ajenda ya kijani ya Brussels na hatua za kurekebisha soko moja na kurahisisha kanuni ili kupunguza ushindani wa kiuchumi dhidi ya Marekani na Uchina. Nyuma ya pazia, nyufa zilianza kuonekana tangu mwanzo wa mzozo, na makumi ya mabilioni ya euro katika kambi hiyo imetumika moja kwa moja kufadhili vita hivi vya wakala huko Ukraine, vikiambatana na hofu kwamba trilioni za dola zinaweza kutolewa katika ukuaji uliopotea huko Uropa pamoja na duniani kote. Ripoti ya chama cha viwanda na biashara cha Ujerumani mwezi uliopita kilionya kwamba mzozo wa Ukraine utaigharimu kampuni kubwa ya viwanda huko Ulaya pekee zaidi ya euro bilioni 16 sawa na dola bilioni 171 au asilimia 4 ya pato la taifa katika ukuaji uliopotea mwishoni mwa mwaka 2023 kwa hasara ya pato la taifa la euro 2000 kwa kila mtu. Ripoti ya kampuni ya huduma za kifedha ya Uhispania ya Santander mwaka jana ilikokotoa kwamba athari za kibajeti za mzozo huo, ikiwa ni pamoja na hasara zinazotokana na gharama kubwa za nishati, zingefikia euro bilioni 175 au asilimia 1.1 hadi asilimia 1.4 ya pato la taifa mwaka wa 2022. Kimsingi hii ina maana sio tu bili za juu za huduma, mfumuko wa bei na gharama za chakula, lakini aina ya gharama nyingine za ziada na athari mbaya, ikiwa ni pamoja na matumizi ya kusaidia wakimbizi na gharama kubwa za usafiri kutokana na kufungwa kwa anga la Urusi, lakini pia juu ya kufanyika kwa biashara zinazosafirishwa kupitia anga na kusababisha mchepuko mkubwa unaogharimu mashirika ya ndege ya Ulaya mamia ya mamilioni ya euro katika mafuta, lakini mamilioni ya saa na mamilioni ya tani za ziada za uzalishaji wa hewa ukaa. Wakimbizi katika kituo maalum cha uhamisho wa wahamiaji karibu na kambi ya wakimbizi huko Calais, Ufaransa, hutumia kiasi mara mbili cha fedha tofauti na miaka mingine iliyopita. Hata hivyo, majira ya baridi na joto yamesababisha pumziko kubwa la pamoja kutoka kwa maafisa wa Uropa waliohusika na kupunguza mikataba ya nishati, wakati baadhi ya vyombo vya habari vimeenda mbali na kudai kwamba hali ya hewa, mabadiliko yaliyopo sasa hivi yaliyokuwa Ulaya kutoka kwa Putin, hasa wakati huu ambao wanaendelea kuifadhili nchi ya Ukraine kuendelea kupambana na Urusi. Walakini, kama rais wa Urusi alivyoonyesha msimu wa joto uliopita, kinachofanya vizuizi vya EU juu ya nishati ya Urusi kutokuwa na mantiki na hata kuimaliza kabisa ni kile ambacho wenyewe wanakiona labda wanaweza kupambana na Urusi katika kila namna. Lakini swali la wengi ni je, nchi za Ulaya zitaweza kuishi kwa muda gani bila kutumia gesi wala mafuta kutoka nchini Urusi? Wachambuzi wa mambo wameona pengine wakati huu ni wakati ambapo nchi za magharibi zinatafuta namna ya kuhakikisha zinapata nishati ya mafuta pamoja na gesi katika maeneo ya karibu, tofauti na namna wanavyopata wakati huu. Ni wakati ambapo nchi hizo zinatamani vita vingeisha moja kwa moja, lakini zinatafakari, je, kama vita hii itaisha na Urusi itashinda, wataishi vipi na Urusi? Baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema hii itadhoofisha sana ushindani wa sehemu kubwa ya tasnia huko Ulaya, ambapo tayari imepoteza ushindani katika miongoni mwa makampuni yake. Lakini Rais Vladimir Putin, wakati anawaonya Wajerumani pamoja na Wafaransa juu ya kusimama imara kuwawekea vikwazo, alitazama mbali na kuona kwamba nchi hizi zinatafuta kuwaangamiza raia wao wenyewe, jambo ambalo huenda hapo baadaye nchi hizi zikaona namna ya kuhakikisha kwamba zinakuja kuungana tena na nchi ya Urusi. Hata hivyo, wakati huu ambapo vita huko Ukraine ikiwa inaendelea, Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron amekuwa akimtafuta kwa njia ya simu Bwana Vladimir Putin kuzungumza juu ya kumaliza vita hivi ambavyo anaviona vinaiathiri nchi yake kwa namna moja ama nyingine, na pia vita ambavyo kwa kiasi kikubwa vinagharimu maisha ya watu. Lakini jambo ambalo mara nyingi Rais Vladimir Putin alikuwa akimweleza Rais Emmanuel Macron ni juu ya namna wao wanavyoendelea kupeleka silaha huko Ukraine, lakini zaidi ni vile wanavyoweka vikwazo kwa Urusi. Pamoja na wasiwasi wa kiuchumi, mgogoro wa Ukraine umeibua nchi za Ulaya sehemu kubwa ya uwezo wao wa ulinzi. Maafisa wakuu wa NATO akiwemo mkuu wa kambi hiyo Jens Stoltenberg kwa sasa wanatoa wito wa matumizi makubwa zaidi ya kijeshi, ingawa gharama zilizofikia dola trilioni 1.2 mwaka 2022 NATO ilitumia zaidi ya mara 16 kuliko Urusi ilifanya katika ulinzi mwaka huo, huku kukiwa na wasiwasi wa muungano kwamba nchi zinaishiwa na silaha za kujilinda na washirika. Mapema mwaka huu maafisa wa Uingereza walinung'unika kuhusu jeshi kufungiwa kwa msaada kwa Kiev. Kando, mshauri wa ulinzi wa serikali ya Denmark alionya kwamba hatua ya Copenhagen kutuma safu yake yote ya washambuliaji wa Kaiser huko Kiev itaumiza nchi yake. Uwezo wa ulinzi wa nchi hiyo utaathirika kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa upande wa Bundeswehr, kukimbilia kupeleka silaha Kiev Kumewafanya wanajeshi wa Ujerumani kukosa silaha za kutosha katika ulinzi wa nchi yao. Siku chache katika tukio la mzozo kamili kunyima Umoja wa Ulaya na washirika wake wa Marekani uwezo wa kupigana vita vya uchokozi dhidi ya nchi nyingine zote zingekuwa sawa na nzuri ikiwa sio kweli kwamba silaha zinazotumwa huko Kiev haziangamizwi tu bali kuwa hutumika kwa mashambulizi ya kiholela dhidi ya miji ya Donbas, wakati sehemu ya orodha inaelekezwa na kuuzwa kwa magenge ya wanamgambo katika nchi na maeneo mengine ulimwenguni. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Kubwa tulikuwa tukitazama namna nchi za Ulaya zinavyoendelea kuathiriwa na vita vya Urusi na Ukraine, lakini pia namna nchi hizo sasa zinavyoendelea kuumia kutokana na kukosa gesi pamoja na mafuta kutoka nchini Urusi. Naitwa Adamu Hussein na hii ni The Hill TV Tanzania. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii.